Naitwa Tausi Omari, ni Operation Customer Care, niko Airport, Julius Nyerere International. Mahusiano ni ile hali ya kuwa watu wawili kati ya mwanamke na mwanaume kwa ajili ya kutengeneza familia pamoja. Yes. Sababu zipo nyingi, ila baadhi ni jinsi walivyokuwa kwa pamoja. Unajua uaminifu unajengwa kuanzia mwanzo. Mwanzo usipokuwa mzuri, basi hata uko mbeleni kunakuwa kuko ovyo ovyo. Yes, kwa hiyo kama mwanzo wenu mlikuwa mmeujenga kuwa waaminifu, basi hata huko mbeleni ni hivyo hivyo. Ingia wewe na mwenza wako kwamba we ni mkweli, ni mwazi, mnashirikiana, mnashirikishana, basi ndio hivyo itakavyokuwa. Lakini ile kuanzia mwanzo ukawa wewe ni mtu wa kudanganya, umwambie mwenzako ukweli, umwambie process zako zozote, basi hata huko mbeleni pia ndo hayo mambo yanakuja kutokea ya mahusiano kutokuwa na uaminifu, kwa sababu hata mwenzako atakuwa nadhani kwamba nikimwambia mtu fulani kitu, nikimwambia mwenzangu hichi kitu, labda sijui vipi, yani atakuwa anafikiria tu vyovyote vyote, sababu ngoja nimdanganye. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna udanganyifu katika mahusiano. Yani mtu yoyote ukianza kumwambia, ukianza kumuelezea kuhusu yani ile, au akimuona mtu ana mjamzito, anaona, au akiona mtoto anarukaruka anacheza, anaona ni kitu cha kawaida sana, lakini ni process. Kwa hiyo mwanaume anakuja tu na wazo tu, akilala usiku akiamka asubuhi, nataka nizae. Sawa, nazaa. Then kumbe kwenye kulea anakuwa hajajipanga. Kwa hiyo na mtoto vile anapokuwa amezaliwa atakuwa anategemea maziwa labda ya mama kwa muda wa miezi 6. Lakini baada ya miezi 6 mtoto atahitaji chakula, atahitaji kula. Kwa hiyo atakuwa anatumia maziwa, lakini kuna vitu vingine ambavyo mtoto atakuwa anahitaji. Kuna hizo sijui pampers za mtoto, sijui kuna nini, vitu vingi. Kwa hiyo unakuta mwanaume sasa ndio hapo akili inakuja sasa inamkaa kwamba kumbe kuna majukumu mengi. Kwa hiyo yale majukumu anaenda anaenda baadaye anamshinda. Kwa hiyo anaamua kutelekeza mtoto. Mimi nawashauri wajipange kwanza, wajipange. Kwa sababu hivi vitu havitaki kukurupuka. Kwa sababu unapofikiria, unapomwambia mwenzako kwamba nataka nizae, jipange kwamba sawa, huyu atabeba mimba, atazaa, mtoto atakuwa, kuna ada, kuna sijui majukumu mengine. Kwa hiyo jipange kwanza, ujione kwamba una uwezo wa kuwa na hivyo vitu vyote. Yaani ni kwamba kwanza ni mnakuwa mnapotezeana muda kati ya mwanamke na mwanaume. Mwanaume unapokuwa una mahusiano na mwanamke alafu unaenda tena kuoa mwanamke mwingine, yule unakuwa umempotezea muda, umempotezea mambo yake ambayo huo muda ambao alitakiwa awe na ambaye huo muda ambao alitakiwa kufanya mambo yake ndo amekuwa na wewe, amekuweka kila kitu anakufanyia, kila kitu ana nini, alafu baadaye unakuja tena unamdhalilisha. Kwanza inakuwa ni sexual harassment kwa mwanamke, yani unakuwa unamharass, sio vizuri. Yaani unakuwa hauna malengo na yule mwanamke. Na kwa nini ulimfuata yule mwanamke kama hauna malengo ya kumuoa? Basi usingemwacha ukaendelea na mambo yako. Vitu vinaongeleka. Vitu vinaongeleka. Hata kama ana tabia, kumbuka kwamba Mwanamke amezaliwa ana mama yake mzazi na baba yake mzazi, na mwanaume amezaliwa na mama yake mzazi na baba yake mzazi, na wote wamekuwa wamelelewa kivyao, wana tabia zao. Mmekuja kukutana ukubwani, huyu ana tabia fulani, wewe una tabia fulani, mnatakiwa kuvumiliana. Ina maana kwamba yeye ana tabia 1 2 3 ambayo haikupendezi wewe, mwambie, mrekebishe, mfundishe, ataelewa. Yeye pia wewe una tabia ambazo yeye hazimpendezi, atakuambia. Lakini kitu kinachoshindwa ni uvumilivu. Mtu anashindwa kuwa mvumilivu, anaenda sehemu nyingine, na hiyo haitakiwi, sio vizuri. Kwa sababu unakuja kwamba kwa nini wazazi wetu waliweza alafu sisi tuje tushindwe? Umeona eh? Kwa hiyo inakuwa ndio maana katika mahusiano unakuwa unaambiwa kwamba uangalie na watu wa nyuma yako. Waliweza kukaa miaka 30, miaka 60 kwenye ndoa. Kwa nini nyinyi vijana wa juzi mkae miaka 2 mshindwane? Wale kwa nini waliweza? Fateni, watafute wazazi wenu, waulizeni mliwezaje, tunaona wamama ni marafiki wakubwa sio kwa mtoto wa kiume wala sio kwa mtoto wa kike. Anaweza akamfuata mamake akamuuliza, na mamake kwamba yeye mwenyewe akishajua kwamba huu ni umri wangu wa kuwa na mahusiano, hata nikimwambia mzazi hatakuwa mkali kwangu. Anaweza akamfuata akamuuliza, akamwambia mama, ni kitu gani natakiwa nifanye, au msichana wangu yuko 1 2 3, au mwanaume wangu yuko 1 2 3, nifanyeje? Mnaelekezwa, then mnaendelea. Yaani kikubwa ni uvumilivu katika mahusiano. Ase, unajua kila mtu yuko anavyojua yeye. Yaani tumeumbwa, binadamu tumeumbwa tofauti. Kuna mtu mwingine hivi, kuna mtu mwingine hivi, kuna mtu mwingine anapenda mtu wa hivi. Lakini mi naona kwamba sio sawa. Mimi kama mimi, kuna mwingine anapenda mwanaume aanze naye chini, na kuna mwingine anapenda mwanaume amkute na kila kitu, na kuna mwingine amkute mwanaume ana at least nusu ya mali, alafu zingine wasaidiane kutafuta. Lakini kwa mfano mimi kama mimi napenda mwanaume tuanze wote. Yaani kama ni kochi tunatafuta kochi wote, kama ni gari tunatafuta gari wote, kitanda tunatafuta kitanda wote, hivyo. Changamoto kubwa ambayo inanikera kwenye mahusiano, uaminifu. Wanaume wengi sio waaminifu, na sio wanaume tu, hata wanawake. Siwezi kutetea kwa sababu mimi ni mwanamke nikatetea wanawake wenzangu, hapana. Hata wanawake sisi pia sio waaminifu, lakini wanaume kwa asilimia kubwa sio waaminifu. Na mimi uongo nachukia sana, ndio kitu ambacho nakichukia katika mahusiano. Unakuwa na doubt. Unaweza ukawa umesimama na mtu alafu labda kwa mfano mimi nimesimama na mtu alafu mtu wangu anakuja anaanza kumdoubt kwamba yule sijui ni bwana wako, yule sijui ni nani yako, bila kuuliza anaanza kuwa mkali bila mimi, hanipi nafasi ya mimi kujielezea, ananipa anakuwa mkali kujielezea yeye. Mimi hicho kitu sipendi. Na mtu akishaanza kuwa mkali ni bora niachane naye kuliko yani kuendelea kuongea ikaja kuleta shida baadaye. Kuna ile kitu kuchokana siku hizi, yani kuna ile kitu kuchokana na kuna ile kitu kuchoka. Mwanaume anaweza akaja nimechoka, lakini tendo la ndoa ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo hata kama umechoka, basi at least mnaniliu mwenzako, mridhishe mwenzako hata kidogo. Sasa lakini wanaume siku hizi yani mara hataki, mara kimoja tu chali, afu kingine siku hizi mmefuata haya yani mavyakula siku hizi haya ya wazungu haya, amfuate zile za kienyeji kidogo. Unajua zamani katika chakula unachukua uelewe na matunda, lakini wanaume sasa hivi hakuna matunda. Akishakula wali wake na maharage na nyama kamaliza, anaondoka zake. Sasa utasimamisha saa ngapi?